Kwenye matumizi ya hizi fedha, uadilifu unahitajika sana. Mheshimiwa Mwenyekiti hapa amesisitiza, na mara nyingi tunaenda kukagua naye miradi. Matumizi ya hizi fedha, kama hujapata mwongozo namna gani utumie fedha hizi, ni bora ukaziacha kama yule jamaa alivyoziacha, huyo aliyeingiza. Utakuwa umesalimika zaidi kuliko kujifanya mjanja na ile hela. Utatapika. Hizi hela zina maelekezo makubwa sana. Kwa hiyo niwaombe kila mtu awe mwalimu, awe mfuatiliaji wa mwenzake. Hizi fedha zimekuja kama vile tumetegwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, maelekezo kila kona, kila mkuu wa idara ana maelekezo na hizi fedha. Kwa hiyo usije ukasema TAKUKURU tu wanafuatilia miradi, na wengine wapo ambayo wanaona bila kuona, wapo. Kwa hiyo niwaombe sana, niweke msisitizo kuhusu matumizi ya fedha za miradi hii. Kama mwongozo huna, ni bora upate channel za kupata mwongozo, ukatekeleza mradi wako vizuri, ili thamani ya fedha tuione kwenye huo mradi, thamani ya fedha tuione, na tuone kwamba hii fedha imetekelezwa kama mradi ulivyokusudiwa. Lakini tatizo jingine ambalo naliona hasa kwenye miradi ya force account, viongozi wangu ambao ni wakuu wa idara, mnawaachia wale watu kule vijijini. Yaani unakuta mkuu wa manunuzi yuko pale halmashauri pale, lakini wale watu ambao ni kamati za manunuzi kwenye mwongozo wa force account ni moja ya njia ya method of procurement, unaeleza kabisa kwamba kuna manunuzi, kuna ujenzi, kuna mapokezi. Mnawaachia wale watu. Wale watu hawana uwezo mkubwa wa kufuatilia hivi vitu. Hivi uliona wapi frame ya mlango ina bei kubwa kuliko top? Uliona wapi? Yaani frame ya mlango ina bei kubwa kuliko top ya mlango. Sasa ukiangalia unaona kabisa kwamba tuna uzembe katika ufuatiliaji wa miradi hii, hasa katika eneo la manunuzi. Mimi nasisitiza mwongozo ule wa force account kwenye manunuzi, kila mkuu wa idara ukae pale mezani kwako, kwa sababu kama ni afya kuna vitu vya afya. Element ya kuwatumia wakandarasi sasa hivi ilishaondoka, tunatumia ni force account. Na force account sio kwamba kuna mtu aliibua, ni njia kwenye sheria ya manunuzi. Sawa, namba 7 ya mwaka 2011 na kanuni zake za mwaka 2013 na marekebisho ambayo yamefanyika mwaka 2016, wanaongelea kabisa kuhusiana na ni force account. Kwa hiyo ni njia ya manunuzi. Unaweza ukampata mkandarasi, unaweza ukamtumia mkandarasi sawa, unaweza ukatumia force account. Na sasa hivi ndio mtizamo wa serikali. Wameona kwamba tukitumia force account tuna save fedha nyingi, lakini pia wananchi wanauishi ule mradi wao. Zamani ilikuwa mkandarasi, Mheshimiwa Mwenyekiti, anakwenda tu pale, anaenda kujenga mradi pale, hata signboard hajaweka, wala hajaenda kuutambulisha ule mradi kijijini. Yeye anajenga tu kwa sababu akaingia mkataba na mkurugenzi, anaendelea. Ukimuuliza mwananchi, unaujua mradi? Anasema mimi mradi siujui. Wakati mradi ni yule mwananchi. Kama ni shule, watoto wake ndio watasoma pale. Kama ni hospitali, kama ni zahanati, watoto wake watatibiwa pale. Kwa lazima transparency lazima iwepo kwenye vitu kama hivi.